Yanga amemfunga Ken Gold, sawa sawa, no doubt. Yanga amemfunga Namungo, sawa sawa, no doubt. Yanga atazuiwa na Simba, Yanga atazuiwa na Azam, Yanga atazuiwa na fulani. Kuna vile visiki unavitegemea ikiwemo Tabora vimeadhibiwa. Wale ambao waliamini Yanga angedondosha huku, sababu unajua wanapumuliana kwa nyuma wa watu hao. Kwa hiyo kuna wakati sasa dua mbaya muombee adui. Yanga vizingitivo anavivuka. Anawakanda wale ambao pengine mashabiki wa upande wa pili walitumaini Yanga atafanya nini, atadondosha hapo.
Dondosha hapo.
Ni sawa sawa na story ya fisi. Anamfuata mtu akiamini mkono huu utadondokea hapa, mtu paka anafika fisi anakosa chakula, msosi.
Mkono unadondoka huu.
Kwa mwendo huu na visasi hivi vilivyolipwa na Yanga, dabi tuliona imeyeyuka, hatujajua hatima yake paka sasa. Azam kakandwa, Tabora kakwandwa. Unamuona Yanga kwa asilimia kubwa akilitetea kombe lake hili la NBC Premier League au bado safari ndefu?
Kwa namna ratiba iliyobaki kwa upande wa Young Africans,
Ndio.
na ukiangalia ratiba ile fixture ambao wametoka kucheza na kushinda, inakuonyesha kama Yanga wanaenda kule.
Ndio.
Wanaweza kuota kila ambacho wanakiota, kwa sababu ujue kuna kauli moja ya mchezo wa mpira wa miguu inakwambia cheza umalize, alafu anayekufuata ndo anakuwa na pressure kuliko wewe.
Cheza. Sahihi.
Yaani sasa hivi kinachotokea ni kwa sababu mpinzani wa Yanga sasa hivi ni Simba.
Ndio.
Azam baada ya kudondosha kufungwa katika mchezo wa jana, baada ya kufungwa katika mchezo dhidi ya Singida Black Star weekend iliyopita, na Singida Black Star kupoteza mchezo jana dhidi ya Coastal Union, inaonekana timu nne zimeamua kujitenga.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna vita ambavyo ni tofauti katika ligi ya NBC kwa msimu huu. Kuna vita ya nafasi ya kwanza ambayo ile vita wanapigana Simba na Yanga pekee. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba hajacheza michezo takriban mitatu nyuma ya Azam FC, lakini Simba amemzidi Azam pointi 7, pointi 6 mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu Simba si ana alama 57, amemzidi Azam pointi hizo mpaka sasa hivi ambazo ni pointi 6, na akiwa na michezo takriban mitatu mkononi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama Simba anashinda mchezo mmoja analitanua lile gepo katika vile viporo vyake Simba alivyonavyo, akishinda kimoja tu analitanua lile gepo lake na Azam, ambao itakuwa ni inabidi Azam ashinde michezo mitatu, Simba apoteze mitatu ili Azam aweze kufika nafasi ya pili ambako Simba yupo sasa hivi.
Lile gepo. Yupo ndio.
Unaona hilo gepo ambalo Simba kalitengeneza dhidi ya Azam, hapo namzungumzia mtu wa kwanza na wa pili na watatu, bado linaonekana ni gumu, ni mlima mrefu Azam kuupanda.
Ndio. Ndio.
Kwa mazingira ya mpira wetu wa Tanzania, ukubwa wa Simba Sports Club, kiwango wanachokionyesha Simba sasa hivi, ratiba yao ambao wanaiendea ilivyo, wapinzani ambao wanaenda kukutana nao, uone kile kitu kikitokea.
Ndio. Ndio.
Kinaweza kikatokea, lakini kisiwe katika ukubwa huo. Anaweza akatoa sare Simba mchezo mmoja, akafungwa mchezo mmoja, lakini akishinda mchezo mmoja, akija kukusanya na ile pointi moja ya sare, pointi 4 bado zinamwacha mbali Azam.
Ndio.
Kwa hiyo uoni Azam anaweza kwenda kumtoa Simba katika nafasi ya pili alipo sasa hivi.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo inabaki ni vita ya Simba na Yanga, ambapo mpaka sasa hivi michezo ambayo Yanga kacheza, tofauti walionayo ya alama na Simba, kama Simba anashinda michezo yote ili wawe michezo sawa na Yanga, bado Simba atakuwa yuko nyuma ya alama moja tofauti na Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado Yanga wanaendelea kubaki kileleni kwa sababu wao ratiba yao wameitumia vizuri, wameshinda michezo yote walioicheza.
Ndio. Ndio.
Linabaki kuwa jukumu la Simba kama ataweza kwenda kushinda michezo yote ambayo atacheza ili abaki anaongozwa alama moja mpaka waje kukutana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Nazungumza hili sio mpaka mwisho wa msimu, ili amalize kwanza walingane michezo. Mfano kama tukifika mchezo wa 27, 27 imebaki michezo mitatu, Yanga awe na 27 na Simba awe na 27, utakuta bado Yanga yuko juu kwa tofauti ya alama moja dhidi ya Simba.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kuna hiyo vita ya Simba na Yanga ambao wameitengeneza. Unaona ratiba ambao Yanga katoka kumfunga Singida Black Star, kaenda kamfunga Tabora United, kaenda kamfunga Azam FC, kamfunga Coastal Union, moja ya timu ambazo ni korofi katika ligi kuu ambazo mara nyingi Yanga huwa anadondosha point.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa
Oh.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu ulipandwa Zabibu njema.
Wewe. Ehe. Ndio.
Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma, lazima iende chini.
Ndio. Yes, Lazima.
Misimu 8 ya nyuma ukiangalia Yanga pointi zake huwa anadondosha wapi?
Ndio.
Anadondosha pointi kwa Singida kipindi kile wakiwa ni EF, anadondosha pointi kwa Simba, anadondosha pointi kwa Azam, atadondosha pointi kwa Coastal Union.
Ndio. Ndio. Kwa Azam. Ndio.
Hizi ndo timu ambazo tunasema kimazoea.
Wanazitumainia.
Kimazoea mara nyingi ndo timu ambazo huwa zinaweza kumkwamisha Yanga.
Okay.
Atatoa sare au atapoteza.
Sawa sawa.
Hizi timu nyingine ambazo zimebaki inatokea mazingira yatatokea. Sijawataja, sio kwamba kuna timu nyingine ambazo Yanga hajawahi kudondosha pointi, zipo, lakini sio katika ule mwendelezo wa mazoea ambao unauzungumzia hapa.
Inawezekana. Sawa sawa.
Kwa sababu ni nadra sana kwenda misimu minne Yanga asidondoshe point kwa Azam.
Haiwezekani.
Ni nadra sana Yanga kwenda misimu minne asidondoshe point kwa Simba.
Haiwezekani.
Nadra sana Yanga kwenda misimu minne asidondoshe point kwa Coastal Union.
Ndio.
Na ilikuwa nadra tokea EF inapanda Yanga kwenda misimu minne pasipo kudondosha point kwa EF.
Kabisa.
Kwa hawa wote ni ratiba ambazo Yanga ndani ya mechi 10 zilizopita Yanga kakutana na watu wote au ukimtoa Simba pekee kaweza kuzishinda zile mechi.
Ndio.
Anaweza akatokea mtu hapa mbele akaja kumsimamisha Yanga kwa kumpa sare au kwa kumfunga kabisa. We don't know. Inaweza ikatokea kwa sababu this is football. Lolote lile linatokea.
Kwa michezo iliyobaki unaona yupo wa kumzuia Yanga.
Kwa michezo iliyobaki Yanga kama wanaendelea kuwa katika ubora ambao wako nao, fomu za wachezaji zinaendelea kuwa hivi, morali ya wachezaji inaendelea kuwa hivi, uoni ambako Yanga anaenda kudondosha point. Huo ndio ukweli ambao upo kutokana na sababu ya kile ambazo Yanga wao wametupa kwa namna ambavyo wana perform michezo yao. Umuoni Yanga anaenda kudondosha point wapi? Kwa sababu ya hiki ambacho wanakifanya sasa hivi. Ukija kuangalia Simba wanacheza michezo yao wakiwa wanamwangalia Yanga yuko mbele, lazima tushinde michezo.
Ndio.
Kuna athari ya kufanya vile. Unaweza ukaenda kuushinda mchezo kwa ushindi wa kishindo, lakini pia ule mchezo unaweza ukauendea ukiwa unautamani umeukamia ukakupalia.
Ndio. Ndio.
Kukupalia ni kwamba wachezaji watahitaji kuyapata matokeo ya haraka, alafu mpinzani ataamua kusimama, kubaki nyuma, kuwasubiria.
Ndio.
Afyonze kama kilichotokea dhidi ya pale Tanzanite kwa la dhidi ya Fountain Gate.
Ndio.
Hii tofauti ya pointi moja inakuja kwa sababu ya matokeo ya ambao Simba aliyapata dhidi ya Fountain Gate.
Ndio.
Ndio yamekuja kupeleka hii tofauti ambayo ilikuwepo ya pointi moja. Sasa hivi tunazungumza 10 kwa sababu Yanga kacheza michezo mitatu tofauti zaidi ya Simba, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni zile michezo mitatu ni pointi 9. Hii moja ambayo inaongezeka ya 10 ilipatikana dhidi ya mchezo wa Fountain Gate.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo timu zinaweza zikaja katika sura hiyo zikaweza kukusimamisha. Ukija kuangalia vita nyingine unaikuta ni vita ya Azam na Singida Black Stars ambao wameitengeneza.
Ndio.
Azam point 51, Singida Black Stars point 50.
Ndio.
Jana Singida kapoteza mchezo dhidi ya Coastal Union 2-1. Azam kapoteza mbele ya Yanga 2-1. Kama Singida angeshinda angemtoa Azam nafasi ya tatu, Azam akaenda nafasi ya 4.
2-1. Ni vita vyao hivi.
Ni vita vyao, wanayo vita vyao.
Ndio.
Hii hapo ndo timu nne ambazo tunategemea kupeleka kimataifa. Zinaweza zisiwe hizi, lakini watakaomaliza wanne wa kwanza wanaenda kimataifa kuliwakilisha taifa.
Ndio.
Unakuja kuangalia vita vingine, kuna ukimtoa Ken Gold ambao mpaka sasa hivi ni inshallah biashara yao imeisha.
Ndio.
Ken Gold na uwekezaji wao mkubwa waliofanya dirisha dogo, lakini biashara yao tayari tumeifunga, imeisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kimahesabu Ken Gold ameshuka daraja mpaka sasa hivi.
Kina Morrison ni kama walienda kutalii, kufanya utalii wa Chunya.
Wakina Kevin Yondani, Steven Dua, Selemani Bwenzi, inashuka timu, wachezaji huwa washuki.
Ndio.
Wanaweza wakapata malisho mapya sehemu nyingine kwa namna ambavyo
Na unaweza wakashangaa wale walioishusha timu wakaenda wakaipandisha wao.
wakaipandisha.
Ndio.
Ni mazingira ya mchezo wa mpira wa miguu yanakuwa vile.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kuangalia kuna ile vita pia ya kushuka daraja ambao wanapigana, ipo Namungo, unawakuta Pamba ndo wanajaribu kujinasua sasa hivi pale, wao wametoka kidogo, lakini ukihesabu kimahesabu katika michezo iliyobaki, michezo 6, michezo 7, michezo 5 kwa timu nyingine, kuna watu wanaweza wakashinda wakamfikia Pamba alipo.
Ndio.
Kwa hiyo Pamba pia anahitaji kushinda michezo yake. Unakuja kukutana na Tanzania Prison pale, unakuja kukutana na Kagera Sugar pale, timu ambazo bado zinapambana kuona namna ambavyo wataenda kumaliza msimu. Alafu hawa wakina JKT wao ndo wanabaki salama. Matokeo ya jana ya Coastal Union kidogo yamewaboost, yamewatoa kule chini, yamewaleta hapa, lakini wanaendelea kusubiria kuangalia matokeo ya timu nyingine zitakuwa vipi. Kwa hiyo unachokizungumza kuhusiana na Atakaenda kumzuia Yanga hapa katikati, ukiangalia hizi ratiba ngumu ambazo Yanga katoka kucheza na akashinda akapata matokeo mbele ya wapinzani wagumu ambao kihistoria na kimazoea amezoea kudondosha pointi katika njia zile, uoni kama kuna timu nyingine ambayo inaweza ikaja kumzuia Yanga mpaka pale ambako ataenda kuja kukutana na Simba Sports Club.
Sawa. Taarifa kuhusu ibada kubwa kabisa ambayo kuhani anatukaribisha ni pamoja na ibada ya Pasaka. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa madhabahu ya Yesu Kristo Kimara Temboni, Dar es Salaam anatukaribisha wote, mimi na wewe, mabibi na mabwana, kwenye ibada ya Pasaka itakayofanyika siku ya Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 2025, yani mwaka huu, hapa hapa Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Sasa mbali na shamra shamra nyingi, furaha, shangwe, nderemo na vifijo, basi pia tutakula na kunywa pamoja, zile soft drinks, vyakula tutakula, tutasaza, yani makulaji kulaji yatakuwepo, matunda yote tutakula, mimi pamoja na wewe bure kabisa. Sisi tufike kwenye ibada hii ya Pasaka. Vyote vinavyosikika hapa basi vitakwenda kutimia, lakini pia kuhani atatoa mkono wa shukrani kwa watu wenye uhitaji, yani yatima, wazee, walemavu, wajane na watu wasiojiweza. Na Mungu pia atakulipa kabla ya mwezi huu wa 6. Mungu atakurudishia pale ulipopunguza kwa ajili ya kuwasaidia yatima, wazee na walemavu. Kumbuka ni tarehe 20 hii ya Pasaka, itakuwa ni Jumapili mwezi huu wa 4 2025. Ibada itaanza asubuhi kabisa. Watu wote mnakaribishwa Kimara Temboni Power House kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.